Kocha mkuu kwenye timu ya Alliance FC ambayo inacheza daraja la pili, inaitwa Super League,
First League.
eh?
First League.
First League ya. Kocha mkuu tutakuwa na mzee wangu Atuga Manyundo, kocha wa siku nyingi, mzoefu, na mimi naamini kwamba atafanya vizuri sana. Meneja upande wa academy tutakuwa na kocha Otieno. Kocha msaidizi upande wa timu ya wanaume atakuwa ni Imani Zayumba. Huyu ndo atakuwa kocha msaidizi kwa timu ya wanaume. Kocha mkuu timu ya wanawake tutakuwa na mzee wangu Ezekiel Pili Chobanka. Huyu tumekuwa naye, hiyo nafasi anaendelea nayo, wakisaidiana na mwenzake Sultani Juma, na huyo pia tutaendelea naye. Upande wa mkurugenzi wa ufundi wa Alliance, ambaye ndio mkurugenzi wa ufundi TD, tutakuwa na mzee wangu Ibrahim Makresa. Huo ndio utambulisho wa benchi letu la ufundi la msimu 2023/24. Upande wa katibu mkuu kuna mabadiliko yatakuwepo. Katibu mkuu tutakuwa na Nelson Manga Marwa. Huyu hapa bwana mdogo. Huyu ndio atakuwa katibu wetu mkuu. Upande wa meneja wa timu ya Alliance Girls, meneja wa timu ya Alliance Girls tutakuwa na Teresa Chacha. Huyu pia anaendelea, tumekuwa naye muda mrefu, ataendelea na nafasi yake.
Na nashukuru uongozi wa Alliance kuniaminia, kunipa timu yao, na mimi nawaambia ukweli, kwa kuwa mniaminia na mimi nitafanya kazi kutokana na uwezo wangu nilionao ili timu itoke First Division na tupeleke championship kutokana na malengo ya timu ili ifike kwenye nafasi ilipokuwa. Hii ni timu kubwa, timu ishacheza ligi kuu, kwa hiyo inatakiwa irudi kwenye ilipokuwa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo malengo yetu ni timu itoke mwaka huu tucheze daraja la pili, mwaka kesho tucheze daraja la kwanza, na msimu unaofuata tuende ligi kuu. Ndio malengo ya timu. Na hizo wito mimi nimekubali na nitafanya hiyo kazi.
Umri.
Na nafikiri ukubwa timu najivunia zaidi sana. Kwanza upande wa wachezaji, na wachezaji wengi sana wazoefu na wazuri. Ninawafahamu, nitawapigia simu nifanye nao kazi ili waje wanipe changamoto, nani waje wanipe nani malengo yangu yafike pale ninapo nataka yafike. Na pia kutokana na uzoefu nilionao, nategemea uzoefu wangu na mbinu zangu na maarifa nilionayo, nategemea ligi yangu ligi itakuwa ngumu kwangu, maana ni kitu nimeshakizoea. Najua kile kwenye damu yangu na mipango najua daraja la pili, najua mipango daraja la tayari. Maana kazi ya walimu ni hivyo, timu ikifanya vibaya watu wanaacha nafasi, timu ikifanya vizuri kwa kuwa kama una mchango unaendelea kufanya nao kazi, lakini kama malengo ya kufika na kuambia simama, lazima watu wanakubali hiyo changamoto kama walimu. Ila na najua sitashia katikati, nitaishia mwishoni pale kwenye mikataba miaka miwili, na kile timu imepeleka kule kwenye kwa malengo ya timu kufika.
Naahidi kuanza kushirikiana na uongozi wote kuanzia mameneja, wakurugenzi, makocha, na pia nitafanya majukumu yangu kama yanavyoniambia ya kazi. Kingine nita improve swala social media, social network ya timu. Nitahakikisha kwamba kwa mitandao ya kijamii timu inakuwa iko vizuri kulingana na ufundi wa kompyuta nilionao. Mitandao kama Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, yote nitahakikisha kwamba viko vizuri, ili mradi tuweze kujitangaza zaidi kama kituo na timu kwa ujumla, sababu biashara sasa hivi imehamia mtandaoni. Kwa jinsi nitavyoweza kufanya kwenye mitandao ya kijamii ndio itaweza kufanya taasisi yetu iweze kujulikana zaidi na tuweze kufikia malengo, sababu hii ni academy pia.
Mimi kama mkuu wa benchi la ufundi na jopo la viongozi wangu ambao ni management ikiongozwa na mkurugenzi, tumefanya tathmini ya msimu uliopita, tukabaini baadhi ya maeneo ambayo yalisababisha tusifikie malengo yetu, na baada ya kuyabaini na tunafanyia kazi muda huu, kwa sababu dirisha liko wazi, tukifanikisha malengo yetu kama tunavyoainisha, Na malengo makuu ya kuingia kwenye Alliance. Si kwamba tunakwama katika sehemu gani, no. Tunakuwa kwenye ushindani muda wote. Isipokuwa jaribu uangalie klabu yetu kama klabu yetu. Ni moja kati ya klabu ambayo ina brandi vijana wake wa kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo unatofautisha na vilabu vingine ambavyo vinanunua wachezaji wengi kwa kutumia gharama kubwa, wakati sisi tunatengeneza vijana wetu. Ukikompea na sisi tunakuwa tunachukua wachezaji kama wawili mmoja wa kutoka nje, then tunakuza vijana wetu. Kwanza hiyo lazima mtupe credit kama sisi kama taasisi kwamba ni moja ya taasisi ambayo inathubutu kuamini vijana wake. Lakini kwa msimu huu tumeona twende mbele zaidi, tunajitahidi kutafuta baadhi ya wachezaji kutoka nje wachache ambao wanakuja kuongeza chachu kwenye vijana wetu ili tuweze kuprove na tufikie malengo yetu ya kuingia kwenye top